Yaani tunavyomfanya hivi kama chapati. Niambia siku mfano wa chapati, tunasikia raha sisi kama Yanga. Yaani tunampika na chapati haipikwi, inaunguzwa. Tunamuunguza chini, akianza kutoa harufu tunambinua juu. Tunamuunguza pia, akianza kunuka nampiga wese, piga mafuta vizuri isishikie. Kwa sisi kama Yanga tunasikia raha tunavyopekecha pekecha hivi, mgusagusa. Chapati unajua haipikwi kama ubwabwa ikaachwa, lazima iguswe guswe hivi. Kwa hiyo sisi tunasikia raha tunapomgusagusa hivi, kwa hiyo na unampiga wese asishikilie kwenye flampeni. Kwa hiyo ndo raha yetu. Ama swala kutawala ligi haya mengine, raha yetu ni kumtawala Kolo, yaani ndo tutasikia raha kweli kweli yani.
Sasa ndio miaka mingapi kumtawala?
Kwa anavyokwenda sasa hivi hivi anavyokwenda hivi, maana nimeona kujipa moyo. Mechi ya marudiano ya ligi yani hiyo mechi sisi kama Yanga sasa, mechi hizi walikamia wao, mechi ijayo ya marudiano sio tutakamia sasa, kwa sababu huyu hakomi mpaka tumkomeshe. Kwa hiyo tutamkamia sasa mechi ya pili, yaani tunaye.
Ali, hayo maneno yako ndo wazee wanakumaindi, wanasema Ali alisema lazima mnyama afe.
Afu wale wazee wale, kwanza nimekosea, sio wazee, vijana wale wa makamu ambao wamezeeshwa na matatizo ambao wanashabikia. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, haya maisha ya kutishana tishana haya, mtu umekaa mbele ya chombo cha habari unatishatisha tu watu sijui hivi, unafikiri sanda ni kitu chepesi kumpelekea mtu eh? Sanda waliweza kupelekewa wao peke yao, wakavalishwa na wakaona sawa. Mtu kama mimi akili zangu timamu naleteaje sanda na kutazama mimi unavyoniona hivi? Sanda walipewa wao mchana kweupe na wakavalishwa na wanatembea nazo mtaani. Mtu kama mimi genius kweli nipe sanda kweli mchana kweupe? Mikwala ya kishamba shamba tu, mikwala ya kitoto kweli yani. Yaani mikwala ya kitoto kweli ndugu zanguni.
Wakileta
Hawezi nani wewe ukitaka kujua wale waoga wameongelea mbali. Alafu na hao watu wengine wanaona kikao masaa matatu hata maji ya muwapi jamani. Watu wanaongea mishipa inawakauka kweli. 3 hours. Watu wa ovyo kabisa. Alafu yani wale kama wana hasira kweli waje mjini. Sio wapo waliongelea wapi kile kikao? Waje town. Yaani waje pale Kariakoo pa tuzungumzie pale. Unaongelea mbali? Njoo Kariakoo pale tuzungumze. Tuzungumze pale Kariakoo pale. Tuliwaambia jengeni timu. Baba timu tunayo, jengeni timu. Ndo haya anaanza mechi ya 5 tu wanaanza kususa. Bado mechi 20 ngapi mbele, 25 sio 24 za kucheza. Unasusa mapema sasa hizi bado kabisa. Bado ndio kwanza kumekucha, unasusa ngapi? Sisi Yanga tumesema hatukimbiliki. Tunao. Yaani kama mchana hawatosheki kitatokea na usiku.
Sawa sawa, sasa sawa Ali.
Yaani kama popo vile.
Miongoni mwa klipu ambayo ilitembea sana kuhusu wewe na timu ya Simba ni pale uliposema kwamba hawa watu hawatoboi mechi tano.
Mechi 5, yes.
Pengine uchambuzi na nafasi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo, lakini pia na nafasi yako ya ukocha inakusaidia pengine kujua na madhaifu ya timu nyingine na kuona kwamba hii timu hii mechi tano haiendi.
Hamna. Hamna. Kwa hiyo ndo raha yetu. Ama swala kutawala ligi haya mengine. Raha yetu ni kumtawala Kolo. Yaani ndo tutasikia raha kweli kweli yani.
Sasa ndio miaka mingapi kumtawala?
Kwa anavyokwenda sasa hivi. Hivi anavyokwenda hivi. Maana nimeona kujipa moyo. Mechi ya marudiano ya ligi. Yani hiyo mechi sisi kama Yanga sasa. Mechi hizi walikamia wao. Mechi ijayo ya marudiano sio tutakamia sasa. Kwa sababu huyu hakomi mpaka tumkomeshe. Kwa hiyo tutamkamia sasa mechi ya pili.
Ali, hayo maneno yako ndo wazee wanakumaindi, wanasema Ali alisema lazima mnyama afe.
Yaani tunaye. Afu wale wazee wale. Kwanza nimekosea, sio wazee, vijana wale wa makamu ambao wamezeeshwa na matatizo ambao wanashabikia. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Haya maisha ya kutishana tishana haya, mtu umekaa mbele ya chombo cha habari unatishatisha tu watu sijui. Hivi unafikiri sanda ni kitu chepesi kumpelekea mtu eh? Sanda waliweza kupelekewa wao peke yao, wakavalishwa na wakaona sawa. Mtu kama mimi akili zangu timamu naleteaje sanda na kutazama mimi unavyoniona hivi? Sanda walipewa wao mchana kweupe na wakavalishwa na wanatembea nazo mtaani. Mtu kama mimi genius kweli nipe sanda kweli mchana kweupe? Mikwala ya kishamba shamba tu, mikwala ya kitoto kweli yani. Yaani mikwala ya kitoto kweli ndugu zanguni.
Wakileta.
Hawezi nani wewe ukitaka kujua wale waoga wameongelea mbali. Alafu na hao watu wengine wanaona kikao masaa matatu hata maji ya muwapi jamani. Watu wanaongea mishipa inawakauka kweli. 3 hours. Watu wa ovyo kabisa. Alafu yani wale kama wana hasira kweli waje mjini. Sio wapo waliongelea wapi kile kikao? Waje town. Yaani waje pale Kariakoo pa tuzungumzie pale. Unaongelea mbali? Njoo Kariakoo pale tuzungumze. Tuzungumze pale Kariakoo pale.
Tuliwaambia jengeni timu. Baba timu tunayo, jengeni timu. Ndo haya anaanza mechi ya tano tu wanaanza kususa. Bado mechi 20 na ngapi mbele, 25 sio 24 za kucheza. Unasusa mapema saa hizi bado kabisa. Bado ndio kwanza kumekucha, unasusa ngapi? Sisi Yanga tumesema hatukimbiliki. Tunao. Yaani kama mchana hawatosheki tutatokea na usiku.
Sawa sawa sasa Sawa Ali.
Yaani kama popo vile.
Miongoni mwa klipu ambayo ilitembea sana kuhusu wewe na timu ya Simba ni pale uliposema kwamba hawa watu hawatoboi mechi tano.
Tano, yes.
Pengine uchambuzi na nafasi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo, lakini pia na nafasi yako ya ukocha inakusaidia pengine kujua na madhaifu ya timu nyingine na kuona kwamba hii timu hii mechi tano haiwendi.
Hamna, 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 hamna. Hamna, hamna. Kuna mtu mmoja nimemsikia amesema kuna shushushu wangu mwe ndani. Nani yule kasema hivi? Nani? Kuna mtu mmoja aliyojua akasema yule Alikamwe inabidi tumchunguze ana shushushu humu ndani. Yule mtu ana akili na shushushu kweli mwe ndani. Na mtu wangu ndani mwenu na mtu wangu mmoja yupo material. Wewe unaitazama saa hizi ndo wewe. Kudadadeki wewe ndio unanigia material. Na umenipa jipya sijalisema leo. Kanigia jingine.
Lipi?
Hili nimelihifadhi, linatokea Arusha hili. Na jambo nimepewa jipya liko hapa kwenye koo. Alafu kibani kwa mimi sio friji langu bovu. Kwa akinipa naachia. Kinipa naachia, kinipa naachia. Jipya nimepewa. Kutoka Arusha naliweka. Njoo Arusha na sisi.
Ali, mapema.
Njoo Arusha.
Bwana Ali, shukrani.
Asanteni sana.